Kitu kimoja ambacho nimejifunza kuhusu neno la Mungu ni kwamba kila mtu Mungu anamfunulia vile anavyotaka. Na ndio maana Daudi aliligundua, anamwambia neno lako ni taa na ni mwangaza wa njia zangu. Kusoma kwenye Zaburi ya 119 105. Lakini mimi kuna mistari ambayo Mungu alinipa mwaka jana kipindi ambacho nilikuwa namalizia mfungo wangu kuingia mwezi wa kwanza, miwili. Na hii mistari nafikiri ni mistari ambayo natamani kushare na nyinyi pia, kwa sababu ni mistari mizuri, ni mistari ambayo inaweza kukuvusha kwenye kila kitu, na nilijaribu kuifafanua vile ambavyo Mungu alikuwa ananiongoza na Roho Mtakatifu alivyokuwa ananiongoza. Biblia inasema hivi, mistari hiyo miwili, Zaburi ya 111 mstari wa 5 inasema, amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake la milele. Zaburi ya 111 mstari wa 5 inasema, amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake la milele. Turudi tu kwenye definition ya chakula. Kwanza tuanzie mwishoni hapa kwenye chakula. Chakula ni nini? Chakula ni kile kitu ambacho mtu anakula, alafu kinaweza kikamuongezea nguvu, kikaweka ulinzi, kikatunza mwili, kikafanya mwili unanawiri. Na ndio maana tuna aina mbalimbali ya vyakula, sijui vya mafuta, sijui protini, sijui wanga, sijui nini hivyo. Lakini vyote hivyo kama kibinadamu tu tunakula kwa sababu ili vitusaidie kwenye namna fulani ya kulinda mwili au kutunza mwili. Na ndio maana kuna watu ambao wakienda hospitalini wanawaambia kwamba kuna chakula fulani ambacho hauli na ndio maana umepatwa na hivi, au kuna chakula ambacho unakula umezidisha na ndio maana unapata hivi. Kwa hiyo chakula in general ni kitu ambacho kinajenga mwili, kinaimarisha mwili, kinatunza mwili. Kwa kusema amewapa wamchao chakula, anamaanisha kwamba amewapa wale watu ambao wanamtumikia Mungu, wale watu ambao wanamwona Mungu ni kila kitu kwenye maisha yao. Amewapa nguvu, amewapa ulinzi, amewapa afya njema, amewapa ujasiri, amewapa msimamo. Unaona kwamba kuna vyakula ambavyo ukila unajua sasa hivi chakula kitanilinda juu ya kitu fulani. Unaona siwezi kupata magonjwa fulani. Kwa hiyo huo unakuwa ni msimamo wa mwili pamoja na kile chakula, unaona. Kwa hiyo ni hivyo kwamba amewapa wamchao, wale wampendao, wale wanaokubali kutumika, kwamba amewapa nguvu, amewapa ulinzi, amewapa ujasiri, amewapa ukakamavu kiroho, kimwili, kiakili na kila namna. Naelewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo huu mstari mimi kwangu ni Roho Mtakatifu alivyoniongoza, kwamba Mungu ametupa sisi ulinzi, ametupa mwangaza, ametupa nguvu kwa mwaka 2025. Kwamba na Biblia inakuja kumalizia chini kwamba atalikumbuka agano lake la milele, kwamba hiki alichokisema kwamba ametupa sisi chakula atakikumbuka, kwamba hata tupitapo katika maji mengi atakuwa pamoja na sisi, tupitapo katika mito hatutagharikishwa. Unaona, tupitapo popote katika moto hatutafanya nini? Hatutaungua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni lazima alikumbuke agano lake aliloweka kati yetu sisi na yeye. Ndio maana Biblia inasema kusoma pia kwenye Mithali 10 mstari wa 27 kwamba kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu. Lile ni agano, kwamba Mungu anasema kwamba mtu yoyote ambaye anamcha anamuongezea siku. Kwa hiyo Mungu atalikumbuka agano lake la milele. Kwa hiyo unavyoenda mwaka 2025 unachotakiwa kukumbuka kwamba una nguvu, una ujasiri, una ulinzi, una kila kitu kutoka kwa Bwana. Amekupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Haijalishi utakutana na nini, haijalishi utapigana na nini, lakini unachotakiwa kujua ndio hicho. Na mfano wa hili neno nilikuta kwenye kitabu cha Hesabu, ni sura ya 14 mstari wa 9, nasema Biblia anasema lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenye nchi, maana wao ni chakula chetu. Unaona? Kwa hiyo Musa anawaambia wanani wale wana wa Israeli kwamba msiogope kwamba tunaingia kwenye nchi ya Kanaani. Wale ambao tutawakuta kule wa Kanaani ni chakula chetu, akimaanisha kwamba itakuwa ni nguvu yetu, itakuwa ni ujasiri wetu, itakuwa ni nini? Ushindi wetu, kwa sababu tukiwapiga wale Mungu atafanya nini? Atatukuzwa. Kwa hiyo Musa alikuwa anamaanisha kwamba Mungu amewapa ujasiri. Hesabu 14 mstari wa 9. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye sasa hivi hujiamini, pengine una hofu, pengine unaona kama uwezi, pengine unaona nini, nataka tu ukumbuke kwamba Mungu amekupa chakula. Unaelewa? Biblia inasema amewapa wamchao chakula. Ni kama kusema kwamba amekupa kila kitu. Biblia inasema ukisoma kwenye Yeremia 27, Mungu anasema nampa yule nimtakaye. Amekupa wewe hapo kwa sababu ndo amekutaka. Kwa hiyo amekupa chakula. You have to keep on going. Endelea kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu kwa sababu katika yeye yote yanawezekana. Lakini mstari mwingine ambao Mimi nimeona ni mzuri na natamani kushare na nyinyi kwa mwaka 2025, tukienda na hii mistari tutafika mbali. Ni kwamba Biblia inasema, ukisoma kwenye Mithali 10 mstari wa 4 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirishwa. Naelewa kwamba watu wengi kuna vitu ambavyo tunatafuta, na huu mstari Mungu alivyokuwa ananipa, alinipa kwa ajili ya YouTube channel nilionayo na kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu amenipa nifanye. Kwa sababu kuna muda ambao tunalalamika kwamba Mungu mbona hufanyi chochote? Mungu anawezekana ukaona hafanyi chochote, lakini Biblia inasema mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu ya kutafuta, nguvu ya kupata kitu inatoka kwa Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu anaweza kama amekupa nguvu kabisa, lakini wewe kumbe ni mvivu. Lakini kumbe wewe hutaki kufanya. Kwa hiyo wengi sana unakuta unamlaumu Mungu, Mungu lini? Mungu lini? Ni mvivu kuomba, ni mvivu kumtafuta Mungu, ni mvivu unajua kumsema Mungu. Yaani ni mvivu tu hata kwenye kile kitu ambacho Mungu alichokupa ukifanye. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Utaona labda kama ni career yako haikui au kitu chako hakikui kwa sababu unasubiri labda nikikua kufikia level fulani ndio nitafanya kitu fulani. Mungu anamwambia Gideon kwamba nenda na uwezo wako huo huo ulionao, ukisoma kwenye Waamuzi 6 mstari wa 14. Kwa hiyo na wewe nataka tu kuambia kwamba huu mstari unaweza kukusaidia uelewe kwamba kama unatenda kwa mkono mlegevu utakuwa maskini. Kwenye hicho kitu Mungu alichokupa hautazaa matunda, hauta mmea, hautaota. Kwa hiyo kama unakiweka tu kwamba oh, nikifika siku fulani ndio nitafanya kitu fulani, hapana, unatakiwa uanze kufanya. Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Mungu mwenyewe na jinsi anavyotenda mambo yake kwenye maisha yangu ni kwamba Mungu anaweza kukuinulia watu ambao hukuwahi kudhani kwamba wanaweza kuja kwako. Na Mungu anaweza kumtuma mtu ambaye hukudhani kama anaweza kuja kwako. Lakini hayo yote yanatokana na bidii. Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Je, ulicho nacho unakitumia? Talanta aliyoweka Mungu ndani yako, je, unaitumia? Ndio unatakiwa ujue kwamba atendaye kwa mkono mlegevu atakuwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirishwa. Kwamba yule mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, yule mtu ambaye anamtafuta Mungu kwa bidii, yule mtu ambaye anajituma kwa bidii, ndio mtu ambaye atapata utajiri. Kwa nini? Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ya kufanya ni ya kutafuta. Yaani ukiwa unamtafuta Mungu utamuona in a way ambayo you don't even understand. Unaelewa? Yaani kwamba Mungu imekuwaje umenichagua mtu kama mimi? Yaani utamuona Mungu kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe uelewe kwamba Mungu imekuwaje, yaani inakuwaje. Lakini ndio hivyo kwamba kama unaweka bidii, Mungu naye anatia bidii. Kama unamtafuta Mungu kwa bidii, na Mungu naye anaongeza hivyo. Lakini kama unamtafuta Mungu kwa mkono mlegevu, utakutana na ibilisi ambaye atakengeusha mawazo yako. Kwa unachotakiwa kujua kwa mwaka 2025 kwamba kama unatenda kwa mkono mlegevu utakuwa maskini, lakini kama unatenda kwa bidii utatajirishwa. Utatajirishwa kwenye hicho kitu ambacho unacho, kitazaa zaidi ya mara mbili, zaidi ya ongezeko. Kwa hiyo Mungu atakuwa anasema na wewe kama wewe unasema na Mungu. Na hata kama usemi na Mungu, Mungu anawezekana akawa anasema na wewe kila siku, lakini unachotakiwa kufanya ni kuamka na kuacha kuwa mlegevu kwamba oh, sijui nini. Naelewa. Mimi hapa sizungumzii kwamba kwa nini hauna ajira, kwa sababu ninajua kabisa kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, au kwa nini hauna kitu fulani. Lakini ninachotaka kukwambia kwamba kama hauna vyote hivyo, hauna mdomo wa kuomba, hauna muda wa kufunga, hauna muda wa kumtafuta Mungu, hilo na yenyewe ni tatizo, kwa sababu hakuna utajiri ambao unadumu muda mrefu kama ule utajiri wa maombi. Kwa hiyo kama hauna utajiri wa maombi, hata kama una kitu kingine ni kazi bure. Kwa hiyo hiyo mistari miwili ndio mistari ambayo Mungu alinipa, na natamani mtu mwingine pia ikusaidie kuvusha ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Biblia anasema kwamba, nimesema Zaburi ya 111 mstari wa 5 kwamba amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake la milele. Lakini nimesema Mithali 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa. Kwa hiyo weka bidii kwenye kila kitu ambacho Mungu amesema ukifanye, kifanye kwa moyo wako wote. Hata kama huoni matokeo, yeye anaona. Mungu anaona. Biblia inasema macho ya Bwana yapo kila mahali. Kusoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3. Kwa kila kona Mungu anaona. Na ukisoma kwenye Matendo nafikiri 28 anasema kwamba hapa duniani ndipo miguu ya Mungu ilipo, alafu mbinguni ndipo ambapo upo uso wake. Kwa hiyo kama mbinguni ndio upo uso wake, ina maana kwamba anatuona, unajua? Na Biblia inasema kwa kuwa macho ya Bwana amtazama mwenye haki na masikio yake husikia maombi yao. Kwa hiyo fanya hivyo kwamba Mungu anakusikia, anakupenda. Fanya kwa bidii, mtumikie Mungu kwa bidii, lakini pia usisahau kumcha Mungu, kwa sababu anasema amewapa wamchao chakula. Na Biblia inatuambia kwamba siri ya Bwana iko kwa wale wamchao. Zaburi 25 mstari wa 14. Kwa ili ujue siri ya Bwana, ili ujue kila chakula alichokupa Bwana, Mtafute Bwana. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. See you next time. Bye.